Jana usiku nilipata nafasi ya kuangalia Doctor Strange 2 Multiverse of Madness. So huu ni mtazamo wangu wa kwanza kabisa kuhusu movie, ila no spoiler. Unaweza endelea kusikiliza kwa sababu sitoelezea yaliyojiri ndani ya movie. Kwa review nzima ya movie yote tutakutana Ijumaa usiku baada ya movie yetu kuachiwa Tanzania hapo tarehe 6 Mei. Ila kabla hujaangalia Doctor Strange 2, review kwanza Doctor Strange 1. Pia ni muhimu sana kuangalia WandaVision season 1 kwa sababu kwa mtazamo wangu Doctor Strange 2 Multiverse of Madness ni kama season 2 ya WandaVision. Pia ukiangalia TV show ya What If utapata mwanga mkubwa zaidi. Kuna hints za hapa na pale, sababu TV show ya What If ilikuwa inajaribu kujibu maswali mengi sana ya mashabiki kuhusu uwezekano wa scenario mbalimbali ndani ya MCU. Kwa mfano, what if Steven Rogers akuwa Captain America na Agent Carter ndiye alipigwa sindano na kuwa Captain Carter?
And ponder the question, what if?
Give me the Toa.
Kwa ujumla, movie ilikuwa fresh sana na America Chavez ndiye alikuwa center ya kila kitu. Kwa ujumla, kama wengi tulivyotarajia, Doctor Strange 2 Multiverse of Madness itakuwa ni movie ya kutisha aka horror film kwa sababu ya director Sam Raimi. Kwa wasiomjua Sam Raimi vizuri, kwa sisi tuliozaliwa miaka 90 tulikuwa na movie za kutisha kama Evil Dead na Army of Darkness. Hizi movie za Evil Dead kama uliangalia back in the days, Sam Raimi katumia elements nyingi sana ndani ya Doctor Strange 2. Franchise nzima ina movie nne. Kuna Evil Dead 1 iliyotoka mwaka 1981, Evil Dead 2 iliyotoka mwaka 1987, Army of Darkness iliyotoka mwaka 1992 na kuna Evil Dead mwaka 2013. Ila pia kuna TV show Ash vs Evil Dead iliyolani kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2018. Nikipata muda nitaelezea ulimwengu mzima wa hizi movie na kitabu chake cha Necronomicon Ex Mortis aka The Book of the Dead na maisha yote ya Ash ndani ya ulimwengu wa dunia, ulimwengu wa kiroho na baada ya kusafiri kwenda karne ya 13. Hizi element zote za vitabu vya kichawi na kusafiri kutoka ulimwengu mmoja hadi mwingine zipo ndani ya Multiverse of Madness, bila kusahau mazombi kama tulivyoona kwenye trailer yetu ya Doctor Strange 2. Sam Raimi pia alidirect Drag Me to Hell iliyotoka mwaka 2009. Hizi element za kutisha zipo pia ndani ya Doctor Strange 2. Pia mchizi alidirect Spider-Man 1 iliyotoka mwaka 2002, Spider-Man 2 iliyotoka 2004 na Spider-Man 3 iliyotoka 2007. Na walio wengi hizi movie tatu za Spider-Man ndizo zilikuwa za kwanza kwetu na zilikuwa na element fulani hivi za darkness na serious na zilikuwa si za kitoto. Na wengi hatukumkubali Spider-Man wa MCU sababu alikuwa amekaa kitoto na darkness haikuwepo kabisa hadi tulipokuja kupata feeling ya darkness ndani ya Spider-Man No Way From Home baada ya Aunt wa Peter Parker kufariki. So hizi element zote za darkness zipo pia ndani ya Doctor Strange 2. Usiku wa leo nitaangalia tena ili niandae notes za kureview na kucheki vitu gani hasa nilivyomisi kwa review yetu ya movie yote hapo baadaye. Stay tuned.